Bismillahi rahmani rahim. Kuhusu historia ya Uislamu ni maelezo muhimu sana kwa kila Muislamu na kwa kila mtazamaji na kwa kila mtu ambaye anafuatilia historia ya mambo mbalimbali. Lakini kwa sababu tutazungumzia habari ya historia ya Uislamu hasa ulipoingia Zanzibar na namna ulivyoenea katika maeneo mengine ya Afrika Mashariki, kwa kweli ni jambo kubwa na ni jambo ambalo si la mara moja, linachukua muda mrefu. Itabidi tuwe na vipindi tofauti tofauti ili tuweze kupata alau fikra ya historia ya Uislamu Zanzibar. Lakini kwa kuanza ni kwamba ni lazima tunapozungumzia historia tujue kama tunazungumzia kitu ambacho kimepita katika siku za nyuma, siku nyingi na muda mrefu. Kwa hivyo ipo haja ya mtu mwenyewe ambaye anatizama, anafuatilia mambo ya historia, inapozungumzwa basi ajirudishe nyuma kama kwamba anaishi katika zama zile, kwa sababu mtu akitafsiri historia ya zamani kwa mtazamo wa sasa itakuwa anafanya mambo mawili tofauti, kwa sababu kuna tofauti baina ya zamani na sasa. Zamani ilikuwa mambo ya teknolojia haya yalikuwa hafifu, yalikuwa ya kizamani, yalikuwa machache sana. Kwa mfano, labda tuanze labda mambo ya usafiri pengine. Usafiri zamani ulikuwa labda kutoka Zanzibar kwenda Oman au kwenda nchi za Uarabuni au hata kwenda Hija kwa mfano, ulikuwa unachukua miezi na sio labda masaa kama ilivyo sasa hivi. Hiyo ni kwa sababu ya teknolojia ilivyo. Kwa hivyo tunapozungumza historia yote turudi nyuma kama kwamba tunaishi katika zama zilizopita. Kwa mfano tena wa pili ni kwamba unapozungumzia labda historia ya Zanzibar kwa mfano na Uislamu na kwamba ilikuwa ni kitovu cha elimu, basi unazungumzia Zanzibar ambayo ilikuwa ina watu 300,000 Unguja na Pemba. Kwa hivyo bila shaka miundombinu yake ya kiusafiri, miundombinu yake ya kimazingira na mazingira yenyewe pia itakuwa ni tofauti na mazingira ya sasa hivi. Kwa hivyo nadhani ilikuwa tunatoa utangulizi huo ili katika mtiririko huu watu waweze kuelewa kwamba tunarudi nyuma kabisa zama ambazo kulikuwa kuna usafiri duni ukilinganisha na sasa hivi, mawasiliano duni ukilinganisha na sasa, lakini pia aina za kifikra pia ni tofauti baina ya zamani na sasa. Kwa hivyo tukija katika mada hasa ya historia ya Uislamu katika Afrika Mashariki ni kwamba kabla ya kuja Uislamu katika Afrika Mashariki, katika Zanzibar, kulikuwa kuna mahusiano makubwa sana baina ya nchi za Uarabuni ambako ndio Uislamu ulianza na baina ya eneo la Afrika Mashariki na hasa eneo la Zanzibar. Na mahusiano haya yalijengwa sana kupitia katika bahari ya Hindi, hii Indian Ocean, bahari ya Hindi ambayo tunaitumia leo, ambayo imekwenda zake mpaka maeneo ya India huko kaskazini na kusini, yamepita mpaka Afrika Kusini kwenye Cape of Good Hope na maeneo mengine. Kwa hivyo ilikuwa bahari hii ina nafasi kubwa sana katika kueneza aina mbalimbali za ustaarabu wa maeneo mbalimbali. Hata kabla ya Uislamu kulikuwa kuna maeneo ya kulikuwa kuna ustaarabu wa nchi zile tunasema hariri, kunasema kulikuwa na biashara ikiitwa hariri au kwa Kiarabu wanasema Tariqul Hariri, ambayo inaitwa Silk Road, ambayo ilikuwa inaunganisha baina ya nchi za China na nchi kama za katikati kule Uturuki na nchi nyingine za Ulaya, inapita Mashariki ya Kati, inakuja maeneo ya Afrika, inapita Zanzibar, inakwenda kusini zaidi, halafu inakwenda katika dunia ya nchi za kusini vile vile. Hiyo ilikuwa imekuja katika kabla ya kuja Uislamu, ni zamani sana. Lakini pia Wachina waliweza kutumia bahari ya Hindi vile vile kutembelea maeneo haya ya Afrika Mashariki, ufukwe huu Mombasa, maeneo ya Mogadishu, lakini pia Zanzibar na kwenda zao kusini. Kuna utafiti mdogo ambao tuliufanya unaonyesha kwamba Zanzibar ilikuwa pia ni kituo kikubwa sana katika vituo vya hiyo biashara ya hariri ambayo tumeizungumza. Kwa hivyo dunia ni moja na watu wanategemeana, na kwa maana hiyo watu kutoka Uarabuni, na Uarabuni tunajua kwamba kulikuwa ni nchi ambayo ni jangwa, kulikuwa nchi ambayo hakuna Hakuna maji mengi, hakuna majani. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanatembea katika maeneo mengine ili kuweza kupata maeneo ambayo kidogo yana uwafadhali wa maisha. Na huenda pengine tukapata fikra tutakaposoma ile sura ya Suratul Fil ambayo inazungumzia biashara ambazo walikuwa wanafanya Makuresh, na kwamba kulikuwa kuna safari ambazo zimeitwa Rihlat Shitai wa Saif, safari za wakati wa kiangazi na wakati wa baridi. Sasa zile pia unaweza kuziunganisha. Huku katika bahari ya Hindi kulikuwa kuna safari za pepo, monsoon wind wanaita. Kuna miezi fulani ambayo upepo unavuma kutoka kaskazini, yani unatoka maeneo ya India unakuja zake kusini huku. Kwa hivyo watu wa kule na bidhaa zao na mali zao na mambo yao wanakuja nayo maeneo ya kusini huku. Lakini pia baada ya miezi mitatu minne upepo unageuka na unakwenda maeneo ya kaskazini. Kwa hivyo hapo ndio unakuta kwamba watu wa huku ambao walikuja huku na wale wakazi wa huku pia wanapakia bidhaa zao wanapeleka maeneo ya kupitia Uarabuni, lakini pia maeneo kupitia kufika India, na wakati wa Silk Road pia mpaka yanaingia kwenye bara la Ulaya na kufikia mpaka maeneo ya China. Kwa hivyo hiyo ndio njia ambayo ilikuwa inatumika. Kwa hivyo na baadhi ya watu katika kufanya biashara wanakuwa wanabakia katika maeneo yale ambayo wanakwenda kufanya biashara, na wengine wanakuwa wanarudi, wengine wakikaa wanakuwa wanaoana na wenyeji, na kwa hivyo wanakuwa wanabakia pale, na wengine pengine wanasahau mpaka kule walikotokea. Kwa hivyo kabla ya kuja Uislamu ilikuwa mahusiano baina ya Arabia, nchi za Uarabuni, na nchi hizi za kwetu huku, hasa katika maeneo mfano ya Mombasa, maeneo ya Lamu, maeneo ya visiwa kama Kilwa, maeneo ya Pate, maeneo yote ya pwani pwani ambayo si ndani sana ya Afrika Mashariki, yalikuwa na watu ambao walikuwa wanakaa na walikuwa wameingiliana sana. Kwa hivyo utakuta kwamba watu wa Mombasa ni watu wa mchanganyiko bila shaka. Watu wa Kilwa enzi zile walikuwa ni watu wa mchanganyiko, na hata baadaye wengine walipata nafasi ya kuweza kuwa watawala katika maeneo yale. Kwa mfano watawala wa Kilwa, historia inasema kwamba walikuwa ni Washirazi, na bila shaka Washirazi ni watu ambao wametoka maeneo ya kaskazini, asili yao Warabuni, Irani huko, wakaja huku na wakachanganya damu na watu na wakakaa. Lakini pia kwa Zanzibar hapa watawala ambao wa mwanzo mwanzo pia tunakuta kwamba ni watawala ambao wakiitwa Washirazi, ambao wakiitwa Mwinyi Mkuu kwa Kiswahili, lakini wenyewe wanaandika kwamba ni Washirazi. Kwa hivyo hiyo ndio historia ambayo imejifuma hivyo na ndio ambayo tunaitegemea katika utafiti na katika pia maandiko mbalimbali ambayo tunayakuta. Sasa Zanzibar iliwahi kutajwa kabla ya kuja Uislamu katika vitabu mbalimbali, lakini jina lake hasa iliyotajwa haikuwa Zanzibar, ilikuwa Zanzibar, ikiitwa Zanzibar, ambayo wengine wanasema kwamba asili yake pia ndio katika lugha ya Kiajemi kutoka Washirazi, kutoka maeneo ya Kiirani. Kwa hivyo wanasema hivyo, lakini Kiarabu ndo wakaja kwamba ikawa Zanji au Zunji Bar. Zunji kwa maana weusi, yani ni kama bara la watu weusi walivyosema kabla ya au nchi ya watu weusi kabla ule mchanganyiko ambao tumezungumza wa kibiolojia kutokezea. Kwa hivyo kutokana na hali hiyo ambayo ilikuwa tangu mwanzo, haikuwa shida sana ulipokuja Uislamu kuweza kufika mara moja hapa katika nchi za Afrika Mashariki, lakini pia Zanzibar ikawa ni kitovu chake, kwa sababu mahusiano yalikuwa tangu mwanzo yapo, na zile safari za musim zile ashitai wa saif, upepo za monsoon zile zilikuwa zipo. Kwa hivyo ilikuwa kitu chochote ambacho kipya kinatokezea eneo moja katika maeneo mawili haya, ilikuwa ni rahisi kuweza kufika katika eneo jingine kutokana na pepo ambazo zinakuwa zinavuma. Kwa hivyo kitokezea kitu inakuwa pia kinafika katika maeneo haya. Sasa kuna maelezo mengi kuhusu namna gani Uislamu ulifika maeneo haya. Kuna riwaya moja ambayo inasema kwamba kulikuwa na ndugu saba, inasema hivyo, ambao walikuwa maeneo ya Arabia, kama ni Omani, kama ni wapi, lakini maeneo ya Uarabuni huko.
Na kulikuwa na watawala ambao walikuwa ni wababe kidogo, inavyosemekana kwamba walikuwa wanataka imani yao tu na itikadi yao ndio ikubalike katika ndani ya Waislamu wote. Sasa kuna wengine ambao hawakuwa na itikadi ile, ikawa wanaonekana kama ni wapinzani wa mfumo ambao ulikuwepo wakati ule. Kwa hivyo kilichojitokeza hapo ni kwamba wale waliokuwa wana itikadi nyingine wakaingia katika chombo